Bas. Bas. DJ, leo kula sapa davana kwa bili yangu. Jacaranda, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tumekuja kuombea baba yetu Raila Amolo Odinga, si ndio? Baba, eh? Leo tumekuja kuombea nani?
Baba.
Na mimi katika ushujaa wangu ninajua ya kwamba tukiwa na mchungaji Askofu Barasa, maombi yetu itafika kwa baba yetu. Juu kwa maana ni askofu ninayejua hajaijichanganya katika maisha, hajaijipendekeza katika maisha, yeye ni mcha Mungu. Wakati nimeambiwa kwamba ni Askofu Barasa anakuja kuombea baba, hakika nilijua ya kwamba hiyo maombi inaenda straight mpaka juu mbinguni, si ndio? Na mimi ninajua ya kwamba God's time is always the best time. Tunajua ya kwamba sisi hii nchi yetu ya Kenya tuko na freedom of speech because of baba, si ndio? Tunajua ya kwamba hii nchi yetu ya Kenya, hii maandamano yote tunaenda ni kwa sababu ya baba, si ndio? Mimi ninajilinganisha na baba katika maisha yangu. Kwanza mimi ni yatima na baba yetu pia Amolo Raila Odinga ni yatima,
Yatima mwenye ako nayo
si ndio? Ya pili, mimi nilisimama kura huko nyumbani kwetu nikaangushwa na watu wetu, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, lakini nilikuja Nairobi nikapita kura. Baba amepigania Kenya, hawa watu wengine wakamuibia kura akaanguka. Tunajua ya kwamba kumbe Mungu alikuwa amemwekea kule juu asaidie Afrika mzima, sio tu Kenya kwa jumla. Mimi ninaamini ya kwamba baba anaenda kutengeneza Afrika, na ndio maana yake Mungu alimpreserve aende asimame kura kule Addis Ababa, apite aweze kusaidia Afrika as a whole. Si namna hiyo? Kwa hivyo mambo ya kusema kwamba kama baba asipopita, hii hakuna. Baba anaenda kupita kura, na ndio maana yake kila mtu Kenya ameomba, kila mtu Kenya, wamama wamesema ya kwamba vijana mngojee, wamama wamesema ya kwamba wazee mngojee, wamama wamesema ya kwamba lazima baba apite kura ndio aweze kufungua sava. Si ni ukweli? Hata mimi huko nimeambiwa lazima baba apite kura ndio sava ifunguliwe.
na akifungua hata zake ni mtu ajaiza.
Si ndio hiyo? Na tunajua kwamba leo hii kuanzia Saturday wale watoto wamebebwa ya baba wa baba wa baba wale wataitwa baba baada ya miezi 9. Kuanzia Saturday watapita 1,000.
Ah,
Ndio hiyo, si ndio?
hii ni kazi.
Baba ametusaidia sisi wote. Baba amesaidia maisha ya kila Mkenya, kuanzia kwa mtoto mwenye amezaliwa mpaka kwa ile shosho mwenye sasa bado anaishi na sisi, ndio? Kwa hivyo sisi wote katika maombi yetu tuache kila kitu, tuache siasa, tuache mimi nitasimama, mimi sitasimama, mimi nimesimama, mimi nimekalia, si ndio? We concentrate kwa kuombea baba yetu Raila Amolo Odinga.
Amen.
Leo hii tunakula matunda ya baba, mimi nikiwa mmoja wetu, mmoja wao. Leo hii tunajivunia jukwaa, tuko na Kenya mzuri Sababu baba ametutengenezea. Nataka kuanzia Saturday baba aende atengeneze Afrika. Na kwa hayo na mengine mengi, ninachukua nafasi hii kumrudishia Bwana Spika aweze kuita pasta. Sisi wote twende kwa maombi, tuombe, tuombe.
Kidogo kidogo.
Mungu sikia maombi ya wanaofanya nini? Wanaomcha. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Asante, makofi.
Na bado nimesema kwamba DJ, bili ya Davana Hotel siku ya leo ni mimi. Asante.
Na bili ya wanabunge. Mheshimiwa, na bili ya wanabunge.